Kwa sababu naona classroom ziko empty, napeana laptops 10 ambazo zitaenda kwa shule. Na kwa sababu ya primary school, pia walimu wanapanga programs za primary school, na wapatia laptop 2. Na yule kijana Keith Simiyu yuko wapi? Si ndio huyu? Ndio huyu alipata A. Ni huyu ama ni mwingine? Ni huyu. Sio porojo. Na huyu kwa sababu anaingia university, Medicine, Maseno University, na yeye atapata laptop yake ya kuingia university. Sawa sawa. Hizo zote zitachukuliwa kama ni leo. Bisao na mwalimu, they are ready. My officers will give you those, whether it is today or tomorrow morning. Zote tatu zitapatikana, za shule ya upili, za primary na ile ya huyo kijana. Hiyo ni sawa sawa. Kurihala. Kurihala. Haya. Mimi najua tutakuwa na nyinyi tu. Sasa mimi nimekuwa nikitembea sana kwa sababu ya kazi ya Ministry of Foreign Affairs. Mimi nakuwa kwa niaba ya watu wa Kenya nimetembea zaidi, lakini sasa nimefika pahali kuanzia sasa hadi wa uchaguzi nitakuwa more local kwa mambo ya nyumbani kushinda mambo ya nje. Nataka tusikizane, tushirikiane. Na mimi nataka niwaambie, hapa Trans Nzoia kuna viongozi wetu shupavu wawili ambao walizaliwa hapa, Masinde Muliro na kijana Wamalwa. Hawa ndio waanzilishi wetu. They were ahead of us. They were leaders of humility, leaders of respect, and leaders who respected the rule of law. Mimi nataka legacy ya viongozi wetu wale wawili nimetaja, tuheshimu hiyo, because that is the symbol of nationalism and the symbol of good politics in our country. Masinde Muliro, Michael Wamalwa kijana. Nasema hivyo kwa sababu nataka nilenge siasa haraka. Tumekuwa na siasa duni katika taifa letu, siasa ya matusi, siasa ya dhulma, siasa ya kuumiza wenzako, na isitoshe siasa ya porojo. Porojo imejaa katika siasa ya Kenya. Tumeleta teknolojia na hiyo ni sawa, lakini ile porojo ambayo iko kwa mtandao, nataka niwaombe wa Kenya, let us be careful tusipotoshwe na disinformation and misinformation. Katika taifa letu hii, mimi nilikuwa kiongozi wa ANC. Baada ya Wamalwa kugombea kiti cha urais, mimi ndio baadaye nikakuja kugombea kiti cha urais. Uhuru akashinda, Raila akakuwa wa pili, mimi Musalia Mudavadi nikakuwa wa tatu kwa kutafuta kiti cha urais katika Kenya hii.
Tukasukumana, tukasukumana, na nimefika pahali nikasema we must change strategy, na hiyo strategy ndio ikafanya nikasema nivunje ANC, tuungane na Mheshimiwa William Ruto kwa UDA, alafu tujipange vizuri akimaliza tamu ya. Mimi si mjinga. I'm not a fool. I know what I'm doing. And I know the advice I'm giving our people kwamba tushikane, hakuna njia ingine sahihi. Hii porojo ya watu wanasema wataanza, wataanza, I am telling you it takes much more to go for presidency than wale wanazunguka hapa wakifikiri wako tayari. They are not ready. Mumbula Muburagambora. Na mimi nataka niwaambie, na wale wako hapa, Bisau, Chris Wamalwa Nakhumicha, nyinyi wote watatu, mimi nimekuja hapa kusema the field is open. Nguvu ya Kenya Kwanza is competitive politics, not endorsement. Kwa hivyo mimi sijakuja hapa kusema ni huyu ama ni huyu ama ni huyu. Nataka hawa ndugu zetu, dada zetu wapambane. Tutafanya nomination na yule atajitokeza, sisi wote tutakuwa na yeye. Hiyo ndio siasa itatupeleka mbele. Hata wakati moja mimi, Raila, Ruto tulikuwa kwa nomination tukiwa kwa ODM. Sisi wote tulifanya nomination. Tulipomaliza hiyo nomination, sisi wote tukasema now that the nomination is over, tukaunga the late Raila mkono awe candidate tukiwa kwa ODM wakati huo. Kwa hivyo tunaambia viongozi wa hapa wote wana umaarufu mbalimbali, wajitetee kwa mwananchi. Wakishamaliza kujitetea, tutakuwa na process ya kidemokrasia, kwa sababu hapo ndio tutapata ushindi. Na mimi nasema tunataka 2027 iwe petition free presidential election ambayo itakuwa petition free. Hatutaki petition baada ya uchaguzi, hatutaki, kwa sababu petition ina mambo mengi, inachelewesha maendeleo na tena inaleta division katika watu. Kwa hivyo sisi tunataka tuwe na uchaguzi ambapo Mheshimiwa William Ruto atashinda bila petition. Mumbula, petition free, kwa sababu mwaka ule mwingine, but the last president to go without a petition alikuwa Mwai Kibaki in 2002. Baada ya hapo uchaguzi wa 2007 2008 ukakuwa na furugu. Baada ya hapo election ya 2013 2014 petition ikawa. 2017 election, petition ikawa kwa presidential election. 2022 tukawa na petition. Ni lazima tuvunje, tukate huo mnyororo wa petition, tupate uchaguzi free and fair katika taifa letu, katika constituency zetu, katika ward zetu, katika county zetu. Tusonge mbele ili tuanze maendeleo. Nyinyi hapa Trans Nzoia ni wakulima. We are worried a little bit Kwamba mambo ya fertilizer na nini ilikuwa hapo inaleta shida. But let us work together tupate chakula. Hivi karibuni mwezi wa Oktoba, wadadisi ama weathermen wanatuambia tuwe chonjo, we may know, ambayo itatusumbua kwa mambo ya food security. We need to plan ahead, tufanye maendeleo. Na hapa Trans Nzoia, for the last 5 years, through the revenue sharing mechanism, the government, the taxpayer, the Kenyan people, kwa ile allocation ya kila county, hii county ya Trans Nzoia in the last 5 years wamepata over 40 billion shillings. Over 40 billion shillings kwa muda wa miaka 5. Sasa tunafika pahali wa kupima ratili kwamba zile 40 billion ambazo zimekuja Trans Nzoia zimefanya kazi ama hazijafanya kazi. Na sio Trans Nzoia peke yake, kaunti zote 47 za taifa letu tunafika pale. Tunaenda kwa mkutano mwingine, tutatoa more details kwa projects za serikali. Mumetaja kama affordable housing, barabara, kuna programs za maji, na hata kwa elimu serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto imetenga over 780 billion shillings kwa mambo ya elimu. Na tulipokuwa tukizungumza, mumetaja shule ambayo ni ya special school. I want to make it clear that even amongst kwa ile pesa ya capitation ile inaenda kwa wanafunzi, the government also puts money for capitation for every child, kwa kila mtoto ambaye yuko kwa special school, serikali ya William Ruto inaweka capitation pia huyo asome na alindwe. Kwa sababu tukizungumza saa zingine tunazungumza kama pesa haziendi hata kidogo kwa special schools, zinaenda. Kile ambacho tutaangalia ni kwamba what can we do to increase the capitation and what can we do to make sure that zile pesa ambazo zinaenda pale zinatumika vizuri kwa watoto wetu. Hapo ndio nataka tuende. Kwa hii mambo ya kusema oh, nani nani, mimi nataka niambie Wakenya, na mimi nataka niwaambie kwamba target yetu, our target should be to work so that Mheshimiwa William Ruto apate ushindi bila petition in 2027. That is priority number one. Haya mengine yatakuja. Yatakuja. I want you people to know that yatakuja. Ukisema you're wasting your time, unazunguka unasema, oh, I want to be number two, I want to be no, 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 no. For me, I no longer want to be number two. At the right time, I want to be number one. Hiyo ndio target. But in the interim, hapa muhula, tusaidie Mheshimiwa William Samoei Ruto apate muhula wake wa pili. Na mimi nataka niwaambie right now, kwa wakati huu, hawa wote ambao wanazunguka hapa kutoka kule opposition, I want to tell you hawatavua davu. They will not make it. Kwa hivyo tusimame imara. Tusimame imara. Sisi tulikuwa tunaambia watu kwamba Ruto atashinda, wakafikiri ni mchezo. Alishinda. Na tena nawaambia mwelekeo ni huo. 2027 Ruto ndio atashinda. I told you and I'm telling you again, he's going to win.
Atashinda. Na sisi hapa tukicheza, hata wana ODM broad based, they were the biggest opponents of Mheshimiwa William Ruto. ODM was the biggest competitor. Lakini saa hii ODM are even stronger in support of William Ruto kushinda sisi. Why do we continue doubting? And the biggest challenger, which was ODM, is fully on board. Abaluhya befwe, tukizidi kucheza tutarudi nyuma. This is the moment. Tuachane na hii mambo ya porojo hapa. Na mimi sizungumzie siasa ndogo ndogo hapa. Let us be focused. The focus is we help Ruto to get in. After that, we target the top seat. Mumbulire kulihala, wafanye kazi pamoja, competition iwe sawa na tusikizane kabisa. Basi nitaongea showground. Kwa hivyo tunaenda polepole tukisalamia watu na tukizungumza na watu wakifikiri kwamba ati Musalia Mudavadi hayuko. Hey, ndiho mbeho mbeho mbeho. Trans Nzoia hoye! Trans Nzoia hoye! Mheshimiwa Ruto hoye! Asanteni sasa, tusukume. Asante sana.